Bwana, moja kati ya issue ambayo of course imekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na kushangaza idadi kubwa ya watu ni hichi ambacho kimeweza kutokea muda huu, na of course kikiwa inahusu macelebrity wakubwa, masuperstar wakubwa ambao of course wanafuatiliwa na idadi kubwa ya watu na wamekuwa wakipata attention ya hali ya juu sana, na wapo kwenye industry ya music, japokuwa kwenye masuala ya fashion pia, na wanatokea nchi mbili tofauti, mmoja ikiwa anatokea hapa 255 Tanzania, ambaye of course si mwingine bali ni Diamond Platnumz, moja kati ya artist ambaye of course hapa 255 amekuwa ni icon kweli kweli, na amezidi kuwa inspire watu wengi sana, hasa kwenye engo ya music, kwamba ni namna gani ambavyo wanaweza kutumia advantage ya kuweza kufanya muziki mzuri, na muziki mzuri huu ukaweza kuwafanya wao kuweza kujikuta kuishi maisha mengine zaidi, kupiga maokoto, kuwa masuperstar zaidi, lakini pia kuendelea kuwa na biashara zingine ambazo zitaweza kuchangia yeye kuzidi kuendesha maisha yake kwa namna moja au nyingine. So hiyo ni advantage kubwa ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiipata kutokana na iconic wake, lakini pia namna ambavyo amekuwa akifanya kazi kiprofessional na vitu kama hivyo. Japokuwa kipindi cha way back bwana alishawahi kuweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada ambaye anatokea nchini Kenya, ambaye huyu si mwingine bali ni Tanasha Donna, moja kati ya mwanamke ambaye of course ni kipenzi kikubwa sana cha mamake na Diamond Platnumz, ambaye si mwingine bali ni Mama Dangote, na wengi wakimjua hivyo, japokuwa jina lake halisi ni Sandra. That's why hata Diamond Platnumz katika mkono wake ameweza kuchora jina la mamake ambaye anaitwa Sandra mkononi mwake, akimaanisha kwamba ni moja kati ya mtu ambaye of course ni nguzo muhimu sana kwake, na imekuwa ikiplay nafasi kubwa sana kuweza kumuinspire yeye aweze kufika katika level ambazo ni za hali ya juu sana katika maisha, lakini pia kuendelea kupiga maokoto mengi sana kila siku. So jambo ambalo limeweza kutokea bwana, hili ndio ambalo limeweza ku raise up mshtuko mkubwa sana kwa Diamond Platnumz, lakini pia wanafamilia pia kwa Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba kipindi ambacho alikuwa yupo kwenye mahusiano na Tanasha Donna, mwanadada huyu kutoka nchini Kenya, of course mahusiano yao yalionekana kwamba yamekuwa yamematch kwa asilimia kubwa sana, japokuwa hawakukaa kwa kipindi cha muda mrefu, lakini walifanikiwa kuweza kupata zawadi ambayo hii imekuwa ikiwa link up wao siku hadi siku, kuendelea kuwafanya na kwa pamoja, lakini pia kuendelea kutengeneza chemistry nzuri na bondi ya hali ya juu sana. Na kitu ambacho kimetokea ni kwamba Tanasha Donna bwana alifanikiwa kuweza kupatia zawadi ya mtoto mmoja Diamond Platnumz ambaye anaitwa Naseeb Junior, ambaye huyu bwana ameweza kutengeneza mazingira bora zaidi ya connection kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna. Lakini at the end of the day bwana, kuna baadhi ya vitu ambavyo viliweza kutokea hapa katikati vikaweza kuleta sintofahamu baina ya hawa watu wawili kwenye engo ya mawasiliano, na mwisho wa siku kila mmoja bwana akapita njia yake. Diamond Platnumz akawa bado kwenye page yake Instagram pale ameweza kumfollow Tanasha Donna, lakini pia ameweza kumfollow na mtoto wake ambaye anaitwa Naseeb Junior. Lakini kwa upande wa Tanasha Donna ameweza kumunfollow Diamond Platnumz kwamba pale hapati taarifa zozote zinazomhusu Diamond Platnumz. Lakini at the end of the day siku jana ameweza kuonekana bwana kwenye page ya mtoto wake ambaye anaitwa Naseeb Junior, ambaye 100% yeye ndiye ambaye anairun au kuweza kuiendesha. Ameweza kufanya kitu cha kitofauti sana ambacho hicho of course kimeweza kushtusha idadi kubwa ya watu baada ya kuweza kumunfollow pia Diamond Platnumz katika page ya mtoto wake. Yani kwamba yeye na mtoto wake wote wameweza kumunfollow Diamond Platnumz. Yani hiyo ikimaanisha kwamba kuna tatizo ambalo lipo katikati hapa, lakini pia nje kwa hapa kuna tatizo katikati, basi kuna namna ambayo Tanasha inaonekana hajaridhishwa na baadhi ya vitu ambavyo anavifanya Diamond Platnumz, kiasi cha kwamba anahisi kwamba huyu sio mtu sahihi sana kwa upande wake, na anajilaumu pia huenda kuweza kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz na kuweza kumzalia mtoto mmoja. So ni moja kati ya issue ambayo imeweza kushangaza idadi kubwa ya watu, ambayo of course inazidi kwenda viral sana, lakini hakuweza kuishia hapo. Kumbuka kwamba huyu mtoto of course ambaye anaitwa Naseeb Junior anasoma shule ambayo inaitwa Brooklyn ambayo ipo nchini Kenya, lakini pia na hapa 255 ipo, na Diamond Platnumz ndiye ambaye alishawahi kutengeneza mazingira pia ya huyu mtoto bwana kuweza kuja hapa 255 na kuweza kusoma hapa 255. Lakini jambo ambalo limekuja la tofauti ni kwamba Tanasha Donna amemhamisha na kuweza kumwachisha ile shule ambayo alikuwa anaisoma ambayo Diamond Platnumz alikuwa anaijua na kumpeleka sehemu nyingine ambayo Diamond Platnumz haijui, na hii imezidi kumpa kuchanganyikiwa kwa asilimia kubwa sana Diamond Platnumz na kuanza kujiuliza maswali mengi sana kwamba kwa nini ameweza kufika katika stage kama hii Tanasha Donna, ambayo of course ni stage mbaya kweli kweli, kwa sababu at the end of the day ni kwamba yeye ndiye ambaye anakaa na mtoto na of course atazidi kumlisha sumu nzito sana mtoto wake na Diamond Platnumz, na mwisho wa siku bwana mambo yazidi kuwa ndivyo sivyo hapo baadaye. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube Channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.